Vipi? Inakuwaje? Mko poa? Ya bana, kwa majina wananitaga Somakayo, ngoni halisia anayependa maendeleo kwenye jamii. Yaani ile nyumbi bombi pale pale kwa mfano yake. Ya bana, karibuni sana kwenye hichi kipindi chetu kinachofahamika kwa jina la
Harakati za mtu mweusi.
Unajua harakati za mtu mweusi ni zipi? Lengo kubwa ni jamii iweze kujifunza pamoja na kuelimika kutokana na kila ambacho nimeweza kukifanyia utafiti ndani ya wiki nzima. Ni sio mzungumzaji sana. Kameramani, tupe tukio ili waweze kuelewa ni nini ninachokimaanisha.
Ehe, bora nimekukuta Lecho. Unajua kitu anachonifanyia Frank ni kitu kibaya sana.
Amekufanyia nini?
Mimi tulikubaliana na Frank kwamba movie zangu anitafutie soko tu, sio anachonifanyia kile. Movie zangu mimi naziona TV zinarushwa. Mzee, afadhali umefika mzee. Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Mzee, samani, najua tukushirikisha katika hili.
Ndiyo, ndio.
Ila Frank tulikubaliana naye kwamba bwana hizi movie zangu anitafutie soko.
Ndiyo, ndio.
Mimi nipate kitu kwa sababu mimi maisha yangu magumu hapa, mimi ni mgeni hapa jijini mzee.
Ndiyo, ndio.
Tukakubaliana kweli, akachukua movie zangu, lakini cha ajabu leo nashangaa asubuhi naziona TV, Kayo TV. Mzee, ile movie na ile TV ni kubwa sana mzee.
Ndiyo, ndio.
Pale movie haziwezi karusha pasipo kupata pesa mzee. Lakini cha ajabu mimi wasanii wangu wananipigia simu na sababu tumeona TV movie inarushwa kwenye TV.
Kweli.
Na endao mimi sijapatia hela. Na kama ninadhuluma mzee.
Ukimpigia simu
Nampigia simu zangu mzee hapatikani.
hapatikani.
Sometimes akipokea simu ongei, sometimes anakata. Wakati mwingine lazima simu nikipiga simu apatikane mzee wangu.
Frank huyu hawezi kufanya kitendo kama hicho.
Mzee.
Hebu ngoja nimpigie simu.
Hebu mpigie mzee.
Ngoja nimpigie simu. Frank hawezi kufanya kitendo kama hiki. Frank. Marahaba, jambo. Mwenzio hapa Costa amekuja analalamika kuwa movie zimesharushwa na wanaziangalia Mwanza wapi huko. Ikoje? Halo? Halo?
Umeona sasa mzee? Huo ndo mchezo wake mzee.
Kata simu.
Hebu mpigie tena mzee wangu.
Ngoja nijaribu.
Umeona mzee?
Kishakata simu. Simu haipatikani.
Hasa ndo mambo, hayo ndo mambo ananifanyia mimi kila wakati. Na hii naona si yeye mpango wake na plani yake unidhulumu mimi haki yangu. Recho, hili ni jasho langu. Nimelipambania mwenyewe. Nimeinvest muda, nimeinvest pesa yangu. Najinyima siri ili nipate kitu, nipate kazi, nipate hela, nipate maisha masafi kupitia sanaa, lakini Frank ananifanyia unyama. Recho, I promise you, hii ni haki yangu, haki yangu. Lazima nitaifuatilia, nitaipigania. Mama yangu mzazi lazima nitapata haki yangu.
Nadhani tumeweza kuliona hilo tukio la mwanakaka ambaye amedhulumiwa movie zake. Bana, hayo ni matukio ambayo yanatokea kwa kiwango kikubwa sana. Wasanii wengi sana ambao wanalikimbilia jiji, mara nyingi huwa wanatapeliwa na wajanja. Kwa hiyo mimi sina majibu. Wenye majibu ni nyinyi mnaotazama, nyinyi wadau ambao mnatazama Kayo TV, Home Fun TV na AF TV. Hapo chini kuna namba zetu za simu. Bana, kama unajua wewe ni mlengwa wa kutapeliwa, namba zetu hizo hapo chini. Tunahitaji tuzungumze na wewe. Lengo kubwa ni kuielimisha jamii kutokana na mambo ambayo yanayoendelea. Kwa hiyo mimi niseme asante sana kwa mdau wangu ambaye unanifuatilia au unayetufuatilia katika chaneli zetu hizo pendwa.